Asubuhi nyingine, asubuhi iliyo njema, ikiwa ni Machi 7, 2023. Karibu sana katika chaneli yetu Utume TV. Karibu sana katika somo la leo linalosema Mungu aliye kielelezo. Tuombe. Baba mbinguni mtakatifu sana, njoo ukae pamoja nasi, tufundishe, ukawe kielelezo katika maisha yetu. Kwa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Fungu letu linatoka kitabu cha Luka 12 mstari wa 12, nao linasema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kuyasema. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kuyasema. Watumishi wa Kristo walipelekwa mbele ya wanaume na wanawake wakuu wa ulimwengu wakiwa wanashutumiwa juu ya imani yao. Mashtaka mengi yalipelekwa yakilenga kuwafifisha imani yao hata kuipoteza kabisa. Iliwapasa wawe na ushahidi wa kutosha wakimshuhudia Kristo akiwa ni kiongozi na muasisi wa imani yao. Iliwapasa wafanye hivyo kwa maana ya kuipeleka Injili hata kwa watu ambao ilikuwa sio virahisi kuwafikia. Wakuu wa nchi walikuwa ni watu ambao walikuwa wameinuka sana, na hivyo hakukuwa na njia rahisi ya kuwafikia. Kupitia mashtaka ambayo yaliwafikia watumishi wa Mungu, iliwapasa watoe ushuhuda wakimshuhudia Kristo katika maisha yao. Neno la Mungu ukisoma katika kitabu hiki cha Luka 12 mstari wa 12 nasema, Roho wa Mungu anapoangazia akili za watumishi wake, ukweli utawasilishwa katika uwezo wake wa kimbingu na thamani yake. Wale ambao hukataa ukweli watasimama kuwashtaki na kuwagandamiza watumishi wake. Watu wa Mungu waliteseka, wengine walifikishwa katika mabaraza, walipaswa kuhukumiwa, lakini kupitia mashtaka hayo watu walijifunza namna Kristo alivyoishi na walijifunza juu ya imani ya wanafunzi hao. Wanafunzi hawakujaliwa ujasiri na uhodari wa wafia dini hadi neema hiyo ilipohitajika. Hawakuwa na uwezo wowote ule. Ni kama mtu ambaye alikuwa anafikishwa katika mahakama bila kujiandaa. Hawakuwa na uwezo wa kusema wanaweza wakapingana na wakuu wao, lakini neema ya Kristo kupitia Roho Mtakatifu walijaliwa namna ya kusema na kumwakilisha Mungu na kuwa kielelezo kwa ulimwengu mwingine. Kusoma kitabu cha Mama Ellen White, The Desire of Ages, inasema watumishi wa Kristo hawakupaswa kuandaa hotuba yoyote maalum ya kutoa watakapofikishwa mahakamani. Maandalizi yao yalipaswa kufanyika siku kwa siku katika kuzithamini kweli za thamani za neno la Mungu na kwa maombi kuimarisha imani yao. Watakapoletwa mahakamani, Roho Mtakatifu angewakumbusha zile kweli ambazo zitahitajika. Ukimwangalia Yohana, mwangalie pia Petro, wakiwa mbele ya baraza la Sanhedrin, walitoa ushuhuda ambao kila mtu ulimwacha mdomo wazi na kusadiki ya kuwa hakika hawa watu walikuwa na Mungu. Mtazame Stefano wakati yuko mbele ya baraza, wanabaraza wakiwa wameketi na kutazama, waliuona uso wa Stefano uking'aa. Hakika walimshuhudia kuwa alikuwa na Roho Mtakatifu. Hakuna hata mmoja aliyeweza kuupinga ukweli huo. Tafakari zaidi. Wazo la kwenda bila kujiandaa katika jaribio huwajaza watu wengi hofu. Je, kumtumaini Mungu katika mambo madogo maishani kuna nihatarishaji kumwamini katika nyakati kuu za maisha? Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, mfalme wa milele. Siku ya leo tunaiweka mikononi mwako. Tunapokuwa tunatembea, tunafanya kazi, tunajumuika na wenzetu, tukawe kielelezo chako. Neema yako ikawe pamoja nasi. Kwa jina lako Yesu tunakushukuru.